Leo bwana, tuko maeneo ya Gongo la Mboto. Bila shaka mnajiuliza tumefata nini huko Gongo la Mboto? Ni kwamba lengo la kuja huku ni kwamba tumekuja kukutana na kijana ambaye katokea Goma. Kijana katokea Goma kuja Tanzania, na lengo kubwa kabisa la kijana huyu kutoka Goma kuja Tanzania ni kwamba amekuja kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Bila shaka unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni mwanamuziki pekee ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana na mafansi wengi sana wamekuwa wakimkubali. Kijana katoka Goma, tuko naye hapa. Tutazungumza naye mambo mengi sana, inakuwa kuwaje yeye katoka Goma Kongo huko mpaka kufika Tanzania. Kijana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Safi sana.
Habari za Goma?
Nzuri.
Wema kabisa huko. Bwana, kwanza pole na safari kutoka Goma mpaka Tanzania, sio safari ya kitoto hii.
Asante.
Umetumia takriban siku ngapi kutoka Goma mpaka kufika Tanzania?
Mimi nitumia dola 100.
Umetumia dola 100. Kwa siku ngapi?
Kwa siku 4.
Siku 4. Labda wa Tanzania na mashabiki wa mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambao wanafurahi sana kusikia kutoka kwako umetoka Goma kuja Tanzania kukutana na mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Labda tukufahamu jina lako.
Naitwa Moses Basema.
Moses.
Basema.
Sasa kwa nini umekuja Tanzania kumuona Harmonize Konde Boy?
Kwa sababu nampenda sana.
Unampenda sana Harmonize? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe mpaka unamkubali Harmonize Konde Boy?
Mimi sababu anaimba muziki mzuri na kucheza mzuri.
Bwana, kuna jamaa ananiambia labda vua miwani kidogo ili waweze kukuona sura, kwa sababu umetoka Goma umekuja Tanzania, watu wanataka waone sura yako kidogo. Umeanza kumkubali Harmonize lini?
Mimi tangia ningali darasa la 4.
Tangia kwa darasa la 4. Mwaka gani huo?
Ule mwaka sikumbuka.
Haukumbuki. Sasa unadhani kitu gani ambacho Harmonize Konde Boy anacho mpaka wewe umetoka Goma Kongo kuja Tanzania kuonana na Konde Boy?
Mimi Harmonize nimetoka tu Kongo kwa sababu mimi nampenda sana. Mimi na marafiki zangu tunampenda. Ndio tunatoka Kongo.
Wewe unasoma?
Mimi naenda nasoma.
Form ngapi?
Darasa la 8.
Darasa la 8. Darasa la 8 ni eti ni form ngapi hiyo?
Form 2.
Form 2. Umri wako?
Umri sijui.
Haujui na miaka mingapi?
Mimi 14.
14. Wewe inakuwaje wewe ni mwanafunzi halafu unakuwa unashabikia mziki kama hivi, umetoka Goma kuja Tanzania unafuata Harmonize Konde Boy?
Tulifunga shule kwa sababu corona. Sasa corona inafunguliwa, wanafungua corona inaisha. Corona sasa inaisha ndio tunaenda shule.
Labda tupe kionjo kidogo ambacho labda kinaweza ikawa ni utambulisho mkubwa kabisa kwamba wewe ni mmoja wa vijana ambao na wao wanaimba. Unaweza kutupa kionjo kidogo hapa?
Mimi.
Au unaweza ukaimba nyimbo yoyote ya Harmonize hata kama ya kwako hivi.
Mimi bado.
Haujui kuimba?
Najua bado mimi.
Haujui kuimba? Mbona umepiga cheni? Umepiga cheni?
Mimi.
Sababu cheni ni ishara tosha kabisa kwamba wewe labda unafanya mziki hivi ama tu ni usharobalo ambao umeamua kuja nao Tanzania.
Ni sharobalo mwenyewe nimeamua.
Au umeamua tu kuja na umepiga cheni? Maana headphone kubwa, unasikilizaga ngoma za nani? Harmonize ama ikoje hii?
Harmonize.
Harmonize. Kwa hiyo huko kwenye memory card kuna nyimbo za Harmonize peke yake ama tuna wasanii wengine?
Na wasanii wengine, za Harmonize ndio nyingi.
Za Harmonize ndio nyingi. Usipomuona Harmonize, hatua gani ambayo utachukua?
Mimi nisipomuona ninarudi. Nitakuja muona siku nyingine.
Ina maana wale wakubwa zako ambao walikabidhiwa sasa wewe sasa kwamba tufanye harakati za kurudi Goma, je, wanafahamu mpaka dakika hii wewe mahala ulipo?
Wanafahamu nilipo. Walishatoka kidogo, watarudi.
Bwana mtazamaji, ni kwamba tupo na kijana ambaye katokea Goma, amekuja Tanzania, amekuja kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Na kama unavyofahamu kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy ni mwanamuziki pekee ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki Tanzania na ana mafansi wengi wengi sana. Na kama unavyoona kuna kijana katoka Goma, Kongo kuja Tanzania kwa ajili ya kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Popote pale ulipo mwanamuziki Harmonize Konde Boy, unaweza kumuona kijana huyu ukampa nafasi, ukampa upenyo aweze kukuona, na akisha kuona tu anakwambia yeye lazima arudi Kongo, hatabaki hapa kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Mtazamaji, ni kwamba tupo na mama ambaye amemhifadhi huyo kijana ambaye ametokea Goma kuja kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Mama ana vitu vichache ambavyo atavizungumza hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa. Mama, habari za leo?
Salama za kwako?
Nzuri kabisa, naona tabasamu.
Ndio.
Naona uko na kijana kutoka Goma.
Niko na kijana kutoka Goma.
Tukufahamu jina lako mama?
Mimi naitwa Johari Hassani.
Johari Hassan.
Yes.
Kijana kutoka Goma, watazamaji wangependa kufahamu inakuwa kwaje?
Huyu mtoto ilikuwa siku ya Jumatano kama sikosei, kama sio Jumatano Alhamisi. Alipita na kaka mmoja hivi, alikuwa anampeleka Pugu stesheni. Sasa yule kaka kwa sababu mimi nafahamiana naye akaja akanisalimia, akaniambia nampeleka huyu dogo Pugu stesheni. Anaenda kupanda treni, anaenda Kigoma. Nikamwambia sawa, akaenda. Walipofika kule Pugu wamekaa, baadaye nikaona wanarudi tena, anarudi na huyu dogo na mizigo yake. Nikamuuliza vipi, mbona mmerudi? Akaniambia treni hamna, tumeambiwa twende mida ya saa 10 jioni. Kweli mida ya saa 10 jioni ilivyofika wakapita tena wakaenda. Baadaye wakarudi tena wakasema treni hamna, tumeambiwa itaondoka saa 10 alfajiri. Sasa mimi nikamuuliza kwani huyu dogo katokea wapi? Mbona uko naye? Akaniambia dogo katokea Goma, anakuja kumuona Harmonize.
Watazamaji wangependa kufahamu hadi sasa tunapozungumza hapa ni siku ya ngapi hii mama uko na kijana kutoka Goma, Kongo?
Leo siku ya 4 nipo naye.
Leo ni siku ya 4. Siku hii ya 4 leo uko naye.
Ndiyo.
Je, harakati zikoje za kumuona Harmonize Konde Boy? Watazamaji wangependa kufahamu.
Niliongea na rafiki yangu mmoja akanipa namba ya mwandishi wa habari yule wa Gangana, akaja akatuhoji. Alivyotuhoji pale akamuhoji na dogo, akaniambia hii clip nyingine nitamrushia manager wa Harmonize. Kwa hiyo nikimrushia manager wa Harmonize akiiona anaweza kaongea na Harmonize, Harmonize akaja akamuona dogo, ndio alituambia hivyo.
Okay. Kwa hiyo dogo yupo kwako.
Dogo yupo kwangu mpaka dakika hii.
Anakula, analala.
Anakula, analala, kila kitu safi.
Unamuonaje dogo?
Dogo yani ni mtulivu. Dogo ni mtulivu sana. Ambia dogo, naomba namba za wazazi wako ili niwasiliane nao, kwa sababu yani niliona kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Dogo angalia kule.
Mtoto mdogo kama huyu wa kidato cha pili katoka Kongo peke yake mpaka kufika Tanzania, nikaona ni kama ni changamoto. Kwa hiyo nikamwambia dogo, nipe namba ya simu niongee na baba yako, nimuulize kwa nini kakuruhusu wewe kuja huku. Lakini namba hana, namba hana. Naona ile line sijui atakuwa aliitoa, kwa hiyo namba zake alikuwa amesave kwenye line. Kwa hiyo hana namba hata moja. Kwa hiyo sijawasiliana na mtu yoyote wa kwao. Yupo tu.
Anasema kwamba kabaki na dola 200 za endapo akimuona Harmonize dola 200 zitamfikisha Goma. Wewe unavyomuona hapo ana hela au hana hela?
Hela anazo ni kweli. Hela anazo ni kweli kwa sababu hela kanikabidhi mimi ndo ninazo. Kanikabidhi dola 200 na shilingi 40,000.
Dola 200 sasa na shilingi ngapi za huko?
Dola 200 ni kama 400,000. Kama 400,000 za Kitanzania.
Kidogo kumbe kijana alikuja na hela ndefu sana.
Alikuja na hela ndefu. Mimi kaniambia babake alimpa dola 300. Kwa hiyo dola 100 ndio ameitumia kwenye safari mpaka kufika Dar es Salaam, na ndio zimebaki hizo change shilingi 40,000, alafu dola 200 yake anayo.
Je, ikitokea asipomuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy, nini cha kufanya mama ambayo uko naye kijana?
Ikitokea kama hata muona Konde Boy, itabidi mimi nimfanyie process tu dogo aondoke. Lakini anasema mwenyewe leo itamuuma sana asipomuona Harmonize. Ananiambia mimi lengo langu nimekuja kumuona Harmonize, kwa hiyo nisipomuona Harmonize leo itaniuma sana na nimetumia hela nyingi. Kwa hiyo nikirudi bila kumuona nitajisikia vibaya sana. Kwa hiyo anaomba, yani naomba Harmonize aje amuone.
Una mpango wa lini kumpeleka kwa Harmonize Konde Boy?
Nataka niende naye leo. Nataka niende naye leo huko kwa Harmonize. Sijui nitafanikiwa kumpata sijui. Lakini leo ndo nimepanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafanya kazi lakini sijaenda kazini ili nimpeleke dogo kwa Harmonize.
Mtazamaji, ni kwamba niko na mama ambaye yuko na kijana kutoka Goma. Kijana amekuja Tanzania kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Mama kuna vitu vingi sana ambavyo amevifunguka hapa kuhusu kijana ambaye ametoka Goma kuja kumuona Konde Boy. Mama anasema kwamba ndo sasa hivi anafanya harakati zozote zile kwenda pale kwa Konde Boy kumpeleka kijana. Kama endapo atafanikiwa kumuona Konde Boy, basi kijana atapiga naye picha Harmonize, na baada ya hapo ataamua kufunga safari ya kuelekea Goma. Je, labda kijana anaweza kusema labda anataka afanye collab na Harmonize. Mama,
Kama anataka afanye collab na Harmonize, na Harmonize akikubali watafanya, kwa sababu mimi ananiambia anaimba. Na kuna siku nilimwambia niimbie, akaniimbia wimbo wa Harmonize wa Uno, anaimba vizuri sana.
Hebu kijana, unaweza kuimba nyimbo ya Harmonize ya Uno? Mama akafunguka hapa, akatoboa siri.
Mimi naanza kuimba mimi bado.
Nyimbo ya Uno, hebu tupe kidogo kionjo.
Mimi bado. Bado.
Naona kuna pete hapo. Hiyo pete kijana, hebu tuone pete hiyo. Hii pete shilingi ngapi?
2000.
2000 ya Goma. Sasa shilingi ngapi 2000 ya huko?
2000 ya Goma, 2000 ya Goma ni hela nyingi. 2000 ya Goma ni hela nyingi. Labda ningesema dola 20.
Dola 20.
Dola 20, dola 2000 ni nyingi sana kununua hiyo pete, dola 20. Sasa Yesu unajua hajui Kiswahili vizuri.
Okay.
Anajua hela za kwao. Dola 20.
Unadhani vijana ambao wanakuwa kama hivi, kijana katoka Goma anamfuata Harmonize Konde Boy, Harmonize ana kitu gani cha ziada zaidi mpaka vijana wanatoka mbali wanamfuata hivi?
Anajua kuimba, anaimba nyimbo mizuri. Anavutia sauti yake, ndio maana vijana wanamkubali. Hata mimi pia namkubali
Harmonize. Kati ya Simba na Tembo ni nani ambaye anaweza kumpushi mwenzake, yani kumpiga mwenzake?
Tembo anaweza kumpiga mwenzake kwa sababu tembo ni mkubwa afu ana nguvu.
Aha. Kwa hiyo hapo kumbe Diamond hamna kitu kabisa mbele ya Harmonize.
Hamna kitu.
Ndio maana kijana akatoka Goma akaja kumuona Harmonize.
Ndio maana kijana akatoka Goma kuja kumuona Harmonize. Harmonize yuko vizuri.
Sawa sawa. Nashukuru sana mama. Bila shaka watazamaji wameweza kukusikia kile kitu ambacho umekizungumza hapa kuhusu kijana ambaye kutoka Goma uko naye amekuja kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Mtazamaji, ni kwamba sisi hatuna la ziada. Tulikuwa hapa Gongo la Mboto, tumezungumza na kijana ambaye katoka Goma, lakini pia tumezungumza na mwanamama ambaye yuko naye huyu kijana kutoka Goma amekuja kumuona mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Tufahamu kwamba wasanii wetu wanapendwa sana, kama Diamond anapendwa sana, Harmonize anapendwa sana, ndio maana vijana kama hao wanatoka sehemu za mbali huko kuja kumuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtazamaji cha kufanya ni kwamba hapo chini unaweza kudondosha comment yako na lipi la kumwambia kijana ambaye katoka Goma kumfuata mwanamuziki Harmonize Konde Boy.